Sisi tumefahamu huyu ana hofu ya kumwogopa Allah, na Allah akampa njia pale pale. Watu wa sampuli kama ile sio kwamba mcheni Allah, kwambia wewe sema mche Allah hata mara elfu kibondeni na michanga yote, lakini Allah akampa njia kutoka pale pale, kwa sababu waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye mwenye kumcha Allah humpa njia pale pale ya kutoka, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, basi pale pale akapata njia ya kutoka, kwa sababu ni jambo ni ovu na ni jambo ambalo linamchukiza Allah. Kwa hiyo huyu mtu huweka kizuizi, huzuia baina yake na baina maasi, achilia mbali kuyaingia. Fa idha kharaja min dairati al-ihsan, atakapotoka katika ile daira ya ihsani ya kutenda matendo mema, fatahu suhbatu yani humpita yeye rufaqihi, yani humpita kule kusubiana rufaqihi na kufungamana kwake. Katika baadhi ya chapa imekuja fatahu suhbatuhu wa rufqatuhu alkhasa, imekuja hivyo. Umefahamiana? Baadhi ya chapa zimekuja hivyo, baadhi ya chapa imekuja fata suhbatu rufaqihi alkhasa, yani humpita yeye ule usuhuba wake, maana kufungamana nalo jambo hilo na kule kuwa ni mwenza wake jambo hilo. Na chapa hiyo ambayo ilokuja kwamba humpita yeye kule kufungamana na vile vitu ambavyo vinafanya kuwa ni mwenza katika jambo hilo, khasa, yani khususia. Wa aishuhum alhani, na maisha yani kwamba yeye humpita kusuhubiana na wale marafiki zake, ndio Kiswahili fasaha. Na hii chapa ambayo ilikuwa imekuja fatahu, humpita yeye suhbatuhu, yani wale marafiki zake watakuwa ni wenye kumkosa na wale marafiki zake, yani kwa maana wale masahaba zake na marafiki zake ambao walikuwa yuko nao pia atakuwa ni wenye kumpita. Na chapa hii huku itakuwa kwa maana fatahu suhbatu rufaqihi, yani kutampita yeye kusubiana na wale marafiki yake, khususia maalum. Wa aishuhum alhani, na maisha yao ambayo walikuwa alhani, yenye pongezi. Wa naimuhum tam, na zile neema ambazo zilikuwa zimekamilika. Kwa hiyo itakuwa yuko mbali na watu hao. Fa in arada Allahu bihi khairan, basi ikiwa Allah amekusudia ni khairi kwa mja huyo, aqarrahu, humtuliza fi dairati umumi almu'minin, humtuliza katika ule mzunguko wa ujumla wa waumini, yani humweka katika jopo la waumini, yani humweka katika pahala hapo na katika watu ambao wenye kufanya mambo ambayo kwa ya kheri. Fa in asahu bil maasi allati tukhrijuhu min dairati al-iman, ikiwa huyu mja atakuwa ni mwenye kufanya maasi ambayo yatamtoa katika ule mzunguko wa imani, kama qala an-nabiyu, kama ambavyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazni zani, hazini mzinifu, hina yazni, wakati anapozini, wa huwa mu'min, alikuwa ni muumini. Yani imani inakuwa inavuka wakati ule. Wala yashrabu al-khamr hina yashrabuha, na wala hanywi ulevi wakati anapokunywa ulevi, wa huwa mu'min, alikuwa ni muumini. Yani wakati anakifanya kile kitendo, muumini wa kweli hafanyi kile kitendo cha uzinifu, na hususa kitendo cha uzinifu. Kitendo cha uzinifu, Allah abariki na Allah tunusurishe na tuhifadhi, ni kitendo ambacho kina maandalizi mengi. Kwa hiyo mpaka manake mtu anafikia pahala anavua nguo zake, ikiwa ni mwanamume, ikiwa mwanamke, basi ujue kwamba huyu mtu tayari ameingia katika maovu, ameingia katika maovu, na wakati wote huo bado hajazindukana tu, ameanza maneno hajazindukana, asijui imekuja nini hajazindukana, wamekutana hajazindukana, mpaka anaingia katika ule uovu wenyewe hajazindukana. Washafanya, shetani ndo anakuja kuachia.
Anakuwa mbali na yeye, anajitenga. Mtu tena analalamika, bora nisingefanya. Akirejea tena mtu huyu, kujuta kwake kwa mara ya mwanzo kuko tofauti na kujuta kwa mara ya pili. Ile nguvu ya kujuta mara kwanza inakuwa kubwa, kujuta kwa mara pili kunakuwa ni kidogo. Akirejea tena kujuta kwake kwa mara pili kunakuwa tofauti na hii mara tatu. Mwisho wa siku hajuti kabisa, kwa sababu tayari ile nguvu ambayo inamfanya yeye ajute, ajue kwamba ile ni ovu, tayari ishakufa, haipo. Sasa ili wewe usiingie hayo, jiepushe na kila vishawishi. Usijifanye wewe kwamba ni nani, ukajifanya wewe ni mtume au malaika. Yaani wewe ukawa umewekwa katikati. Kuna baadhi ya watu wanapenda ile, yaani yeye kwa katikati, kazungukwa na wanawake. Nini discussion? Simefahamu? Discussion unafanya, kazungukwa na wanawake. Vipi, naona umezungukwa na wanawake. Unajua nilikuwa nawasaidia baadhi ya maswali yao. Unajua kuna ile sijui kakosa ule ana keri moja, keri itakubeba hiyo na itakupeleka jahannam. Sasa lazima wewe uchukue tahadhari. Na mwingine anasema sasa mimi hasa kama sehemu hakuna wanawake, hasa kusoma siwezi. Huyu moyo wake tayari ushakufa. Vipi kwamba wewe usiweze kusoma mpaka kwa wanawake? Wanakufanya nini wanawake? Wananitia hamasa, wananitia nguvu ili nisome vizuri. Sasa utamkuta mtu sasa yeye amekuwa nafsi yake imekuwa inaabudia wanawake kama vile ambavyo baadhi ya wanawake nafsi zao zinaabudia wanaume bila wao wenyewe kujijua. Kivipi yani? Yaani mtu utamkuta anakaa katika kioo, anajiremba, anavaa, baadhi ya wakati anazima nguo, ili akitoka kenda kule kwenye discussion, kwenye tuition, kwenye kadha, basi aonekane kwamba amefanya nini, ameuremba, ametoka yuko vizuri. Tena atajipitisha, ikiwa yeye mwanamume atajipitisha mbele ya wanawake ili wamwambie, umependeza, suti, umezitoa wapi nguo hizo? Sijanunua nchi, mmenunua nje ya nchi. Kumbe nguo si za kwake na kaazima. Au mwanamke naye atajiremba, atajisuti, atajitia manukato, atajitia kadha, ili afike pale awashughulishe wanaume. Sasa hawa wote hawa wamekuwa wanamwabudia siku wa Allah kwa vitendo vyao hivyo, wamejielekeza pahala ambapo walipokuwa sipo. Kwa hiyo Mtume swalla salam anasema hazini mzinifu wakati anapozini, wakati ule na hali ya kuwa kwamba imani yake ipo, sababu muumini wakati kama imani ipo anaondoka katika kitendo kile. Kimwona mtu kafanya lile tendo wakati ule analifanya, imani inakuwa ipo, sababu imani ndio inamzuia mtu asifanye maasi, kama yule ambaye alokumbushwa kwamba usifungue pete isipokuwa kwa haki yake, muogope Allah. Pale pale baridi ikampata, akahofu, akarejea nyuma, akasema basi, yani hakulifanya lile jambo, hofu ikamwandama, akaacha kufanya lile ovu. Huyu ana imani, alipotajua Allah tu akakumbuka pale pale akaacha. Lakini mtu imani yake ilikufa, hata patokezee atajue Allah, basi yeye ndo atakayekuwa ameambatana na shetani kushirikiana kuivunja ile hoja ya kutajwa Allah pale. Umekuwa ukhti, yatakuja maneno tu design design, au umekuwa ustazi, yatakuja maneno tu design design ya kuua ile nguvu, ili lile ovu shetani alitimize. Na hivi ndivyo ambavyo shetani anavyofanya. Wala yasriqu hina yasriqu, wala haibi wakati anapoiba, wa huwa mu'min, alikuwa mu'min. Mtu anaiba kitu, shetani anamjia kila aina fatwa.
Kama labda amewekwa katika madaraka sehemu, hapo kunapita pesa fulani, basi itamjia fatwa, viongozi wenyewe wizi. Yaani itamjia kwamba viongozi wenyewe wizi, wao wanaiba zaidi ya haya. Acha mimi nichukue changu mapema, si chako, cha raia. Kwa hiyo stahiki wewe chukua kile ambacho ulichokuwa umefunga nacho mkataba kwamba hicho ndio chako. Maisha magumu, chukua, baadaye utakuja kulipa. Ukipata mshahara wako utarejesha. Mara kwanza mtu harejeshi, mara pili harejeshi, tatu, acha tena tuendelee tu. Ndio mtu anaonekana ghafla kajenga, kafanya hichi, kafanya kile, kafanya kile. Na wewe sasa yule jamaa yule si mchezo yani. Mbona kafanya haya kwa haraka haraka sana? Vipi rafiki yangu? Ndio mshahara wote huo? Mshahara unajua tunalipwa mshahara mzuri na hivi na hivi, ikiwa hujui. Kumbe kuna wizi ambao yeye anakuwa anafanya nini, anaufanya. Ndio maana usiwatamanie watu kila ambao unaona kwamba wanatembea, wana magari, wana hichi, wana kile, usiwatamanie. Wenda wewe uko na kheri iliyokuwa kubwa mbele ya Mola wako kuliko wale ambao unakuta kwamba wana mambo ya kifahari ya kidunia. Wewe ambaye ulikuwa uko hai, wenda kwa una fadhila kubwa mbele ya Mola wako. Bali muombe Allah akupe kile ambacho chenye kheri na dini yako na dunia yako na akhira yako. Na yeye ambaye unamuona Allah amemfungulia, muombe dua kwamba Allah mbariki katika lile ambalo alikuwa amempa. Lakini wewe tena nafsi isikutoke ukasema na mimi ni kama vile la. Na baadhi ya watu wanaiba msikitini kabisa. Wengine sehemu kama hizo wanajua kuna daura, kuna kadha, wanakuja anaramba vitu. Na ndio maana baadhi ya daura zinatangazwa, sasa mtu hatuna dhamana na simu yake, hatuna dhamana na kitu chake, aeke kwa makini. Kwa sababu kuna watu wengine nafsi zao bado hazijafanya nini, hazijatibika, hazijawa katika tiba, yani kutibika zikawa ni nzuri. Bali kuna watu wengine wanaiba kwenye Alkaba. Kama mmoja amekwenda dola zake nyingi sana, nyingi kwa maana nyingi, wenyewe anaranda nazo, jamaa akachomoa. Hujaji huyo akazichomoa, akaziiba. Da! Yule akawapelekea ripoti viongozi ambao walikuwa wameambatana nao, nimeibiwa pesa zangu nyingi, mimi akili yangu haitulizani, bado wenyewe naona kaita para kunyuka. Lakini kumbe kuna mtu alipoiba kamuona. Yaani huyu mwizi hujaji anatoka katika nchi zake huko. Umemwona? Wale kwanza kahangaika, baadaye ndo akampata huyo mtu. Umemwona, umemwona. Chumba chake ni chumba fulani. Wale viongozi wakamfuata, kaenda mpaka katika kile chumba. Akamgongea, akamwambia naomba utupe pesa ulizochukua. Message, tupe pesa ulizochukua kabla hajakufika la kukufika. Kwa sababu umeonekana kabisa, sio kwamba labda sasa tumekuja kubahatisha. Akiwa mwita pembeni, sio kwamba wamemnini pale pale. Basi akasema hizi hapa, lakini dola 500 shaitumia. Kaitumia utafikiria kwake hapa. Nani huyo? Hujaji. Basi wale viongozi wakatafuta pesa ile wakachanga changa, wakaitumbukiza. Ikawa pesa yake iko kamili. Wakampelekea, akamwambia pesa zako hizi hapa, hesabu. Akazihesabu, lakini kuna dola nyingine, kwa sababu dola zinakuwa zinatofautiana miaka na nini na vitu kama hivyo. Na mtu anazijua pesa zake kwa kwamba amezikagua tangu mwanzo. Akamwambia lakini mbona hizi hapa nyingine? Wewe hesabu zimetimia, zimetimia. Zimetimia. Mshukuru Allah. Kwa hiyo akazipata pesa zake kwa njia hiyo. Watu wametoka wapi? Wametoka miji yao, wameenda kutekeleza ibada ya hija. Kufika pale kaona pesa zimekaa ovyo ovyo, jamaa karamba. Sasa sijui huyu moyo wake ukoje, moyo wa sampuli hii sijui ukoje. Sasa usije ukajiaminisha kwamba niko Maka. Kwa hiyo hata na nyinyi tunasema usije ukajiaminisha kwamba niko msikitini. Kila mmoja atalipwa kwa Nia yake na nafsi yake. Lakini wewe chukua tahadhari kibinadamu, simu yako eka sehemu nzuri, kitu chako eka sehemu nzuri. Sasa aliyokuwa amekuja na nia mbaya anamjua Allah. Sisi tunafahamiana. Kama huyu ambaye alikuwa amekwenda hija kule, nia yake ilikuwa sio nzuri, nia yake haikuwa sawa, akayafanya hayo ambayo alikuwa ameyafanya. Wala yantahibu nuhbatan dhata sharafi, wala hatopokonya mpokonyo wote yule mwenye utukufu, kwa maana kiongozi kenda akapura mali, akachukua mali za raia, yarfau ilayhi fiha nnas, watu wakawa wananyanyua katika vitu hivyo ambavyo walikuwa wamechukua, wananyanyua absara, macho yao kumwangalia, hawana nguvu. Hina yantahibua, wakati ule ambapo anapopora zile mali na kuchukua zile mali. Kaja pale na jeshi defender akachukua vitu, matokezo yake hao watu ambao walichukua vitu vyao pia akakimbia na wao. Na hayo yapo hata katika miji yetu, yapo au hayapo? Mje kuwashuhudia nyie. Mtu kaeka kitu chake mwenyewe, ana tarazak, anachukua riski yake, kisha akuja mtu mwingine mwenye nguvu anapora. Inawezekana hata kiongozi wa juu hana habari hiyo, lakini hawa ambao walikuwa chini chini hapo ndio ambao wanafanya hayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo si sawa. Kisha wewe unakwenda kula na familia yako kile ambacho ulichokuwa umekinyang'anya, umekipora, si haki yako. Nafika sehemu nagawana kwamba wewe unaona kwamba ndo riski unaenda kula na familia yako, unakula haramu, kwa sababu sio jambo ambalo lilokuwa la halali. Kwa hiyo hawi mwenye kulifanya hilo, wakati anafanya hivyo, wa huwa mu'min, alikuwa mu'min. Fa iyyakum iyyakum, tahadharini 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 nayo, kwa maana kuweni na tahadhari katika mambo hayo. Wataubatu ma'rudatun ba'd, na toba bado imehudhurishwa, kwa maana bado toba ipo. Kwa hiyo rejeeni kwa Allah. Wanasema na chuoni wa maana at-taubatu ma'rudatun ba'd, ay man arada an yatuba min hadhihi al-kaba'ir, yule ambaye anakusudia kutubia kutokana na madhambi haya, fataubatu aradaha Allahu ta'ala ala ibadihi. Wanasema basi toba Allah amehudhurisha kwa waja wake, bado ipo, mlango wa toba hujafungwa, watu warejee kwa Allah watubie kutokana na maovu ambao walikuwa wameyafanya. Faslu imekwisha hiyo, imebakia maneno machache. Kwa hiyo anasema kharaja min dairati al-iman, huyo anatoka katika dairatul iman. Hiyo ndio jawabu ya sharti kule tulipotoka. Mshakusahau ya subini wakumbushe, mnapakumbuka au hamkumbuki? Fa ina asahu bil maasi allati tukhrijuhu min dairati al-iman, tayari kharaja min dairati al-iman. Mnapakumbuka hapo? Kwa maana hutoka katika jambo hilo. Hapo kati ameleta dalili hadithi, ili maana yake kwamba kwa ya nini hayo, au kuna sehemu imeruka. Kwa hiyo hapa inakuwa tumemaliza. Aya anasema kwamba am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hivi mnadhania mtaingia peponi tu hivi hivi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na wala hajafika yale ambao waliofika waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sa'u, viliwapata vita vikali, wadharau, na madhara, wazulzilu, na vile vile walifika kutetemeshwa, mpaka hata yakula rasul, mpaka kafikia kusema mtume, walladhina amanu ma, na wale ambao walikuwa wameamini pamoja naye, mata nasrullah, wakati gani au lini itakuja nusra Allah? Akaambiwa ala, tambueni, inna nasrallahi qarib, hakika nusra ya Allah ipo karibu.